Shukuru Madam Suma, mkuu wa msafara wetu, lakini pia Arafat. Arafat ni mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini ndo mwenyeji wetu hapa Zanzibar. Siku hizi amehamishwa na Mheshimiwa Rais, na hii ni kuonyesha uwezo wa viongozi ambao wamepewa dhamana kwenye klabu ya Young Africans kutoka pale alipokuwa kwenye sekta binafsi na kuja sasa kuja kumsaidia Mheshimiwa Rais hapa Zanzibar. Ndio mkurugenzi wetu wa ZIC. Lakini pia viongozi wa Mbata, mzee wetu mzee Bobea, kakaangu Sunday Manara na viongozi wote ambao mmehudhuria hapa. Ninawashukuru sana. Tutakuwa tuna machache ya kuongezea katika hili ambalo limeweza kuelezwa hapa na kutukutanisha hapa. Kakaangu Haji amezungumza vizuri kuhusu mfumo wetu wa wanachama ambao leo tunauzindua rasmi hapa Zanzibar, ingawa tulishauzindua Dar es Salaam. Lakini niseme pia tumeconcentrate hapa kwa wanachama sasa hivi, na hii ni phase 1 tunaweza kusema. Lakini mfumo wetu mkitaka kuujua ni mfumo ambao umekamilika. Kuna phases nyingine ambazo zitakuja baadaye, na hizo wataalamu wetu wa Kilinet chini ya kakangu Mohamed. Mohamed pia ni mtu wa kwetu huko Zanzibar. Sio mgeni, sio mtu wa bara huyo.
Samahani kidogo, labda mimi nitambulishe zaidi.
Ndio.
Mnamjua Fundikira? Mtoto wake Fundikira nyanyuka. Mzanzibari halisi, baba yake mtu maarufu sana, mwenzetu, wengi wanamjua. Asante.
Haya. Kwa hiyo Mohamed, unatukaribisha au situkaribishe?
Kumbe ile kila ni Fundikira. Ah.
Kwa Mohamed ni mtaalam tena mbobezi sana kwenye mambo ya IT. Ashakuwa mpaka mkufunzi pale kwenye chuo cha IFM kwenye idara ya ICT. Lakini moja katika watu nawafahamu kwenye idara ya ICT, mimi nikikwama tu kimbilio langu la kwanza ni Mohamed. Kwa hivyo tumepata mtu sahihi, lakini chini yake kuna kampuni ya Killnet ambayo ina muscles kubwa na itakuwa inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha Yanga inanufaika na hawa. Kwa hivyo nielezee tu kidogo kwa uchache. Phase hii ya kwanza mtaona tuna base kwenye wanachama. Ndio maana mtaona kuna vitabu. Lakini watu wanaweza kusema Yanga inasema inataka kufanya digital transformation, si ndivyo? Hii digital transformation inakuwaje wakati watu wanajaza mavitabu haya? Hii sio digital, haya ni makaratasi, si ndivyo? Vipi bana Yanga, si mmesema mnaenda kwenye mabadiliko ya kimfumo na mnatangaza digital transformation. Vipi hiyo digital wakati tena tunarudi kwenye makaratasi? Sasa niweke hapa na ili tuelewe vizuri, na nyinyi ni viongozi mtaenda kuifikisha hiyo taaluma kwenye matawi yetu. Tuna tofauti kati ya mwanachama na mshabiki. Katiba yetu mpya sasa hivi inamtambua mwanachama kama ilivyokuwa ikimtambua mwanzo, na inawatambua pia mashabiki ambao hawakuwepo mwanzoni. Mashabiki walikuwa watu wanapiga kelele, lakini ukitaka kuja kwenye klabu ya Young Africans na ukatambulika lazima uwe nani? Mwanachama. Sasa tulichokifanya sasa hivi tumefungua mlango wa mashabiki, ndio maana ya fan engagement. Sasa kwenye wanachama tunataka kumtofautisha na mshabiki. Sasa mwanachama ni nani na mshabiki ni nani? Wote hawa ni wanaitakia mema klabu ya Young Africans, lakini mwanachama ana haki kubwa zaidi kuliko mshabiki, na haki aliyokuwa nayo ni voting right. Atakuwa na haki ya kupiga kura, kuchagua au kuchaguliwa, si ndivyo jamani? Mshabiki hatakuwa na hiyo haki. Najaribu kuweka hii knowledge vizuri, tukiondoka hapa tuwe mabalozi wazuri na muone hii transformation. Tukisema transformation, mjue watu wameumiza vichwa kweli kweli. Kwa hivyo tukataka tu maintain haki ya mwanachama ya kupiga kura, na huyu tunampa dhamana ya kuchagua au kuchaguliwa kwenye klabu yetu, lazima awe ni mtu wa Yanga, lazima apite kwenye process ya kufanyaje, ya kuchekiwa, yani Kiswahili wanasema vetting, si ndio ile? Kumhakiki. Sahihi kabisa. Asije tu mtu huko katoka anataka kuja kufanya maamuzi kwenye klabu ya Young Africans, hatuhitaji. Kwa hiyo tukasema ili tuwa control hawa watu wasije ku trespass wakaingia kwenye mfumo wa klabu yetu, lazima wapite kwenye nini? Kwenye tawi.
Tawi ndio sehemu sahihi ya mtu kutambulika kwamba huyu ni mwana Yanga au sio mwana Yanga. Tukiruhusu mtu akajisajili kupitia simu amekaa nyumbani kwake, si ndivyo? Hatutaweza kuhakikisha kwamba huyu mtu ni mwana Yanga. Uongo kweli? Kwa hiyo msifikirie watu wameiweka tu hivi, mnaona haya mavitabu. It's a control measure ya kuhakikisha kwamba ili uwe mwanachama na ukapata haki ya kuchagua na kuchaguliwa, lazima upite kwenye tawi. Na ukipita kwenye tawi, viongozi wa tawi hawezi kukubali mamluki, si ndivyo? Tutakukataa. Tukikukataa hutapata voting right. Lakini huyo mtu pia hatutaki tumpoteze. Huyo sasa aangukie kwenye kipengele cha nani? Cha mashabiki. Kwa mashabiki sisi tunataka fedha zao, wala hatutahitaji na hata kuwa na right ya kuchagua wala kuchaguliwa. Sijui kama mmeelewa hapo. Kwa hivyo hapa hii ni control ndugu zangu. Viongozi wa matawi watanunua kitabu. Ukitaka kuja kujaza page ya kwanza, tena viongozi mwe makini ba. Hii namba moja hii mwenyekiti anatakiwa kae hapa. Huo wa kwanza kulipa. Kwa sababu tutaonyesha hapa mfumo wa kupata registration number ya wanachama. Haiji tu hivi hivi. Tutaionyesha hapa. Kwa hiyo namba muhimu, mwenyekiti wa tawi kuwa wa kwanza, usikubali mtu anayefuata hapa awe makamu na katibu na nani na nani. Sawa? Isije kwa mwenyekiti wewe unakuwa namba 54. Ile kadi yako itakuonyesha kwamba huyu mwenyekiti alikuwa ni mzembe. Kwa nini? Kwa sababu katika mfumo wa namba za usajili, namba zetu sisi mkitaka kujua hawa viongozi wamefanya kazi kubwa, tutakutambua. Ndio maana hapa tulikuwa tunasema tunataka kutambuana, si ndivyo? Cha kwanza kwenye registration number, zamani ilikuwa mtu wa kwanza labda sijui alikuwa mzee wetu mzee Nyerere sijui labda au mzee Karume, 01, si ndivyo? Namba moja alikuwa eh? Lakini sasa hivi kutakuwa kuna namba moja nyingi hapa. Kwa nini? Registration number yetu itakuwa inaanza na nchi, country code. Kwa kama umejisajili kupitia Tanzania, namba yako ya usajili itaanza na TZ. Sawa jamani? La pili itakuwa ni mkoa. Kama ni Dar es Salaam itakuwa ni TZ DSM kwa maana ya Dar es Salaam. Naendelea ndugu zangu? Ya tatu itakuwa ni wilaya. Wilaya gani unatoka? Kama ni Ilala, kuna Ilala, Kinondoni, Ubungo, Kigamboni na Temeke, si ndivyo? Kwa Dar es Salaam pale kuna wilaya tano. Zile tumezipa code number. Kwa hiyo Ilala itakuwa ni 01, Kinondoni 02, Temeke 03, Kigamboni 04, Ubungo 05. Kwa hiyo kama uko Ilala itakuwa ni TZ DSM kwa maana ya mkoa 01 Ilala, halafu linakuja tawi lako lina namba gani? Hawa wazee wametengeneza database ambayo tawi pia litakuwa na code number. Kwa hiyo kama ni tawi la kwanza Ilala itakuwa 001. Tunataka matawi yasifike 1000. Kwa hiyo yafike 999 kwenye specific district. Sawa? Kwa hiyo kama ni Ilala itakuwa 001. Halafu sasa inakuja namba yako ya mwanachama, ndio hii kwenye fomu hapa juu. Kwa hiyo kama mwenyekiti hapa itakuwa ni 001. Kama mwenyekiti kajaza fomu namba 99 hapa, tuamona huyu mwenyekiti hatuungi mkono, huyu mwenyekiti ni mzembe, amekuwa 99 kwenye tawi. Kwa hiyo chukua namba moja mwenyekiti, au kama kuna mwanachama mwenye uimara mpokonye mwenyekiti, chukua namba moja. Kwa hiyo utaona mtiririko ulivyo. Tukija tukiipata kadi yako utakapokuwa umejisajili, ile fomu ikishajazwa inakuja kwenye mfumo, hao wazee wanaitengenezea utaratibu, tunapata ile kadi. Ile kadi sisi tukishaitazama tu hivi tutaanza kuona TZ kwa maana ya Tanzania, Dar es Salaam DSM 01 kwa maana ya Ilala, 001 kwa maana ya tawi la kwanza liko Kariakoo, 001 wanachama. Kwa hiyo ukiangalia tu hivi kadi unasema hii kadi imesajiliwa Dar es Salaam, kwanza imesajiliwa Tanzania, imesajiliwa Dar es Salaam au imesajiliwa Unguja, tawi district fulani, tawi na kila kitu. Kwa hivyo nimetaka niweke hii concept wazi ya kwa nini vitabu vimekuja na kwa nini tunasema tunafanya digital. Kwa utaratibu ulivyo, baada ya kujaza hizi fomu na umeshalipia, tutakucontrol pia kwenye malipo. Tukisema lipeni kwenye ile 29,000, si ndivyo? Ile 29,000 unapata lipa namba. Si unapata ile inaitwa payment proof, ile reference ya malipo, si ndio? Ile reference ya malipo iko sehemu hapa unatakiwa uijaze. Kuna kitu kinaitwa namba ya kumbukumbu ya malipo, utaiona kwenye fomu. Kwa hiyo ile message utakayoipata ndio inakuja kuwekwa hapa. Message ile, fomu hii ikishakuja kwa hawa jamaa, wakiingiza kwenye mfumo, kama umelipa kweli, ita Tally na mfumo wa malipo ambao umeunganishwa na wao. Kama haujalipa au umeandika namba kimakosa, haitatally. Kwa hiyo fomu yako haitakuwa processed. Kwa hiyo viongozi wa matawi tuwe makini kwenye kuandika hizi namba. Na sisi wakati pia tuna rekodi kutoka kwenye message zetu, tuhakikishe tumeweka namba sahihi. Mmelipata hilo jamani? Kwa hivyo hiyo nilikuwa nataka kuzungumzia kwa nini tunatumia vitabu badala ya digital. Tungeweza kuweka mfumo wa kuandikisha kwenye simu, kila mtu akajiandikisha. Tunataka tu control watu watakaokuwa na voting right. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tutakwenda kuzindua hiyo phase ya pili ambayo tunaizungumza sasa ya mashabiki, ambao sasa hivi hamuioni tukizungumzia kwa sababu mfumo ndio unaandaliwa. Tutakapokuwa tayari tutakuja. Kitu gani kinafanyika? Tunataka tumpate mshabiki. Mshabiki ambaye atakuwa na nafasi ya kujiunga na klabu yake, lakini hana interest ya kuchagua wala kuchaguliwa. Yeye interest yake anataka Yanga ifanye vizuri. Yeye sasa tumemtengenezea njia tatu za kuungana na klabu yake. Njia ngapi? Ya kwanza ni kupitia application, kwa maana ya simu hizi za smartphones. Atakuwa na app itakayompa form kama hii, atajaza taarifa zake na mwisho atalipia kama ilivyokuwa hii form, lakini itakuwa kwenye mfumo wa soft copy. Hiyo ni njia ya kwanza ya kutumia application kwa watu wenye simu janja. Njia ya pili ni kutumia kompyuta, kwa maana web version. Tutaweka website ambayo mtu akiingia tu anakutana na form ya kujisajili, anajaza taarifa zake, anafanya payment, anaweka proof of payment, anakwenda kupata mpaka kadi yake. Hiyo njia ngapi? Njia ya tatu ni kwa sisi ambao hatuna smartphones. Tunatumia simu zetu zile almaarufu simu za vitochi, si ndivyo? Wale pia tumewaconsider. Kuna kitu kinaitwa USSD. USSD ni mfumo kama huu wa M-Pesa, labda star 150 star 00, si ndivyo? Ile haihitaji uwe na internet wala haihitaji uwe na smartphone. Na yenyewe pia unaweza ukajiunga kuwa mshabiki wa klabu yetu. Kwa hiyo code number nafikiri tutaitangaza, lakini nakumbuka ilikuwa ni star 140 star na 140 star 140 star 40 hash kama sijakosea, lakini tutakuja itakapofika hiyo stage.
149 hiyo. 140.
Kwa hiyo hiyo pia mtu atachukua simu yake ya kitochi, atajaza zile taarifa na itampelekea kuwa pia mshabiki. Kwa hiyo tukisema tunakwenda digital, this is what we are talking about. Hii pia ni digital, lakini tunaanza na control kwa ajili ya kuzuia mamluki kwenye timu yetu, na hao watakaofuata kuwa mashabiki wataweza pia kuingia kwenye mfumo huu. Na hizi taarifa zote zinakwenda kuwa converted sasa kwenda kwenye mfumo wa digital ambao utaenda kujenga database, na hiyo database ina maslahi makubwa na timu yetu. Kama alivyosema kiongozi wangu, taarifa hizi zitakwenda kutuonyesha sisi ni wakubwa kiasi gani, hiyo database. Lakini pia kuna faida ya kibiashara. Sisi wafanya biashara, ukija kwetu ukasema bwana, mimi klabu ya Young Africans inapendwa na Watanzania wote, sijui ndio timu namba moja, tutakwambia tunaomba taarifa zake.